Detector.
Ya mtazamaji wa DMS TV Online, kama ambavyo unaona hapa nipo katika tawi la Umoja Tandale kwa Mtogole hapa, na hii ni tawi la Young Africans, mabingwa wa kihistoria wako hapa, lakini unaweza ukasema pia almaarufu kwa Mapanga Sha. Tumekuja kuzungumza nao masuala kadhaa kuelekea mechi ya kufa au kupona Taifa Stars dhidi ya Uganda The Cranes siku ya Jumapili, lakini pia watazungumzia machache kuhusiana na watani wao wa jadi Simba. Naitwa David Pasco, lakini pia niko na Silvanus Mumba, nyuma ya kamera yuko mtaalam K akihakikisha mambo yanakaa kuwa msawazo kabisa. Moja kwa moja kama ambavyo unaona hapa naingia kwenda kuzungumza na wanachama hawa wa Young Africans Umoja Tandale kwa Mtogole, na hapa nitaanza, atajitambulisha. Bana, habari?
Safi kaka, hali yako?
Salama, uko vizuri?
Nikupoa sana tena.
Waweza kujitambulisha? Ndio tumefika hapa almaarufu kwa Mapanga la Mapanga Sha ama nini?
Mapanga Shaa.
Ehe, mjitambulishe.
Jina langu naitwa Waziri Jitu, makamu mwenyekiti wa tawi la Umoja Tandale kwa Mtogole almaarufu Mapanga Shaa, wazee wa katiba.
Wazee wa katiba.
Yes.
Bana, tuambie bwana, kwa ujumla kwanza mnaendeleaje hapa?
Si tuko vizuri.
Muda wote mpo?
Tuko muda wote masaa 24.
Tumewafuata kwa lengo moja tu kuzungumza. Nyinyi ni wadau wa soka, mnapenda soka miaka ile mpaka leo. Bana, timu ya taifa inaingia kwenye kibarua kizito dhidi ya Uganda The Cranes siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa. Kwanza maoni yako ni yapi kuelekea pambano hilo?
Kikubwa kwanza mimi ni waombe wa Tanzania na wapenda soka kwa ujumla. Watu wanasema, wazee wa zamani wana methali zao, wanasema umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Kwa hiyo kikubwa kwanza ninachokiomba, tuache ule ubwege wa kusema Simba Yanga Simba Yanga, huyo tuachane nao. Lakini naomba wadau, wapenda mpira kwa ujumla, wa Tanzania wote, yani ningefurahishwa wote tungejumuika tukafika pale kwa Benjamin Mkapa, almaarufu uwanja wa Taifa, kwa sababu kiingilio kilichowekwa ni kwa hali ya chini sana. Tuliangaliwa sisi wazalendo wapenda mpira wa hali ya chini, au niseme mafukara, maana sio maskini. Sawa, ni mafukara. Kwa maana hiyo ningewaomba kiingilio cha shilingi 2000 akiwezi kutushinda sisi kusema tukajumuike kwenda kuisupport timu yetu, timu ya taifa. Kwa maana hiyo nawaomba Watanzania wote wapenda mpira, wana michezo, tujumuike Jumapili mapema twende tukaujaze ule uwanja wa Taifa ili watu wajue kabisa kwamba kwa Mkapa, kumbe hapa kwa Mkapa kweli. Umeona, kwa sababu mpenzi au mdau wa mpira miongoni mwa ushindi mmoja wapo unatokana kwenye nguvu za hamasa. Timu kama timu imejipanga, naamini mwalimu kaita kikosi kizuri. Mimi sina shaka na kikosi, kwa sababu wachezaji wa Tanzania tunafanana au wanafanana, ndio wale wale. Tofauti tu kwamba huyu utaambiwa anacheza Prison, huyu anacheza Ndanda, huyu anacheza Lipuli, huyu anacheza Yanga Afrika, huyu anacheza Simba. Lakini wachezaji ukiangalia 90% performance zao zinafanana.
Okay, sawa, lakini tumekuwa tumeshuhudia pia timu yetu ya taifa inakutana na timu, mfano ilikutana na Lesotho pale Chamazi tukatoa sare ya 1-1. Samatta alisawazisha, lakini tulienda kule wakatufunga. Wadau wakalalamika sana, mwalimu ni mzito kufanya sabu na vitu kama hivyo, na kikosi alichokipanga pia sio chenyewe. Ametupangia kikosi ambacho dhaifu, mwisho wa siku tumepoteza. Labda kwa upande wako unaonaje na pia unamshauri nini mwalimu?
Mimi nafikiri kwanza niwaambie Watanzania waelewe, yule mwalimu ni mgeni. Ili tulikubali, yule mwalimu ni mgeni, mpira wa Kitanzania yule haujui. Mimi nalaumu ili benchi la ufundi linalomshauri mwalimu, kwa sababu mpira wa Kitanzania benchi la ufundi linajua kwamba mpira wa Tanzania unachezwaje, mpira wa Tanzania nini, Watanzania wanahitaji nini. Yule mfanyakazi, yule mwajiriwa, muda wote yule anaweza kaambiwa tu bwana, karatasi yako imechanika au imepotea, unatakiwa urudi kwenu. Yule anaondoka. Lakini sisi kwanza wazawa, ndio mimi nawalaumu ili benchi la ufundi, yule wanamshauri vipi? Kama hataki kushaurika, yule kaajiriwa, aliyemwajiri apewe ripoti kwamba jamani, huyu mtu mmemleta. Lakini sisi kama wazawa tuna uchungu na hii timu, sisi wazalendo, huyu mtu ashauriki, washayafanya hayo. Sasa leo na kesho utakuja utamlaumu yule mwalimu. Mwalimu yule anajua yeye kwamba mpira unaochezwa Kameruni ndio anataka kuuleta mpira uchezwe hapa Tanzania. Kumbe ni vitu viwili tofauti. Hata ukiangalia grade ya FIFA, hiyo renki FIFA, Kameruni wako juu kuliko sisi. Sasa yule anataka kuuleta ule mpira wa kiulaya Ulaya, na sisi hatuko kwenye mpira wa kiulaya Ulaya. Sisi tushazoea mtu anakula komoni hapo, kesho anaenda kupewa namba 3, anaingia kiwanjani mwanzo mwisho. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hatujui maadili ya mpira. Sasa wale makocha wasaidizi wanayemsaidia huyu mwalimu, Sawa, Amunike. Ndio wanapaswa kwanza wabebe ili jukumu la lawama. Sisi Lesotho tumefungwa. Kwanza mimi ningekuwa ndo rais wa nchi hii, saa hizi ile timu yote iko jela.
Ha?
Ndio nakwambia saa hizi wako jela kwa sababu wale hawana njaa, hawana dhiki. Useme kama jitu ana dhiki au ana njaa, wale hawana njaa. Wameondoka hapa wamepewa milioni 50. Njaa inatoka wapi?
Rais alisema watazitapika.
Rais kasema tu kwa sababu anajua akisema afuatilie zile hela, nyinyi mngegeuka, nyinyi waandishi mngemwandika vibaya. Yule unaona akatoa milioni 50 anafoka, watu wametoa 500, watu wametoa 700, mngegeuza maandishi. Lakini mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa mchango wake mkubwa, isipokuwa timu ya taifa sio mbaya. Hawa washauri wa huyu Amunike, angalia hata wanavyoita ile timu ya taifa. Kuna mtu mimi bado kidogo nikiangalia katika upeo wangu, japokuwa sikucheza sana mpira kwenye grade hizo, lakini mpira mimi naujua. Hivi ukiangalia midfield alizoziita Amunike, hakuna midfield inayopandisha timu zote za kukaba. Umenielewa vizuri?
Yeah.
Zote zile ni midfield za kukaba. Sasa je, sisi tunataka kumfunga Uganda. Tunamfunga vipi wakati mipira mbele haiendi? Midfield zipi zinazoita kuchukua mipira na kupress pasi za mwisho? Umenielewa? Kuna mtu kwa mfano kaachwa yule mtoto Dilunga. Lazima tukubali, japokuwa wana Yanga, japokuwa Dilunga anacheza Simba. Mimi sasa hivi sizungumzii Simba, naizungumzia timu ya taifa au taifa kwanza.
Unazungumzia taifa.
Umeelewa? Uyanga na Simba baadaye. Lakini Dilunga alikuwa na nafasi ya pale timu ya taifa. Sasa tuna midfield gani ambayo inakwenda kupress mipira pasi za mwisho? Kwa sababu wote wale ndio wale wale. Kija kuna yule mtoto Shwaboy kaachwa. Sasa bado mimi najiuliza tunaenda kumfunga Uganda? Ndio kwa shangwe zetu sisi washangiliaji. Mimi nakwenda, Mungu akinipa uhai, kwa sababu sitaki kuhadisiwa.
Ndio. Ndio.
Nataka niende nikahakikishe mwenyewe. Sasa kwa hali halisi sisi kama Watanzania tutajitoa, lakini mshauri wa mwalimu Amunike mimi nina mashaka naye. Si mshauri mzuri. Aidha anamletea majungu aonekane mwalimu hafai, au ndo analeta ule Utanzania usimba na uyanga.
Una asilimia ngapi za timu ya taifa kushinda dhidi ya Uganda? Yani wewe kama jitu.
Mimi nikiangalia kama mtu wa mpira, mimi nikimwangalia Uganda namuona wa kawaida. Sema tunampa lenki kubwa kwa sababu kafika mbali, lakini mimi nikiangalia mpira Uganda, Kenya, Tanzania, mbona yote inafanana? Si East Africa zote.
Yeye kashafuzu lakini.
Kafuzu, lakini sasa kama kafuzu, hebu wewe jifikirie kama kweli kuna timu ya ushindani, kuna timu ya fitina. Refari anatoka Gaboni kwa mujibu nilivyozipata taarifa. Hivi refari atoke Gaboni, Gaboni na Tanzania unaonaje wewe? Si hivi na Morogoro?
Kwa hiyo wafanyaje sasa kwa refa?
Tunamaliza shughuli mapema.
Mnazungumza naye nini?
Refari si mtu wetu, si sisi ndo tunayempokea. Kula anakula maji ya kunywa kwetu, kila kitu kwetu. Sasa wewe ndo mwenyeji, hebu tumpongeze Simba kwanza kwa mpira aliocheza Simba kwenye makundi klabu bingwa. Yeye ndo timu moja iliyofungwa magoli mengi, lakini kaingia robo hakuingia.
Kaingia.
Sasa ndo jiulize kwamba nyumbani sasa sisi refa tunampokea sisi, mwamuzi anamaliza kila kitu kwetu sisi, gharama zetu sisi, tena ukafungwe na Uganda.
Haya, la mwisho toa hamasa kwa mashabiki wenzio pia waje uwanjani.
Na waomba Jumapili ikiwezekana saa hizi tuwe tushaujaza ule uwanja wa Mkapa, tujae kwa wingi.
Na kushangilia, kuna mtindo siku hizi amshangilii, mkifika mnakaa mnasubiria matukio, mtu kapigwa dobo ndo mnaanza kushangilia, au mtu kapigwa kidari sio mkaweka mpira kashusha chini ndo mnafurahia.
Ndio maana nimekwambia hivi ndugu mtangazaji, ninachokuomba unielewe.
Amshangilii mwanzo mwisho.
Mshangiliaji ni mchezaji wa 12. Unanielewa vizuri? Kitu kinaonekana pale kiwanjani. Sasa utashangilia hata kama wewe ushakula 3 2, wewe joto, unaona joto.
Ulaya kule wanashangilia hata akipigwa 10.
Ule uzalendo wa Ulaya wametoka kwenye academy, si hatuna academy. Si mpira tunatoka kwenye mashuleni huko. Umenielewa? Ndio tunakuja nao hapa mpaka watu wanaitwa timu ya taifa. Hatuna academy sisi. Sasa wale wenzetu wanajua mpira toka kwenye academy zao.
Lakini kwani mashabiki wanatoka kwenye academy? Mashabiki kazi yao si kupiga tu shangwe, kuanikiza.
Ndio maana nikakwambia hivi, wenzetu wana academy za mipira, sisi hatuna academy za mipira. Si mwanangu tu akizaliwa hapa nampeleka shule hapa, shule ya msingi angalau kamaliza, kakataa darasa 7 hataki kuendelea, nampeleka Yanga B. Akitoka pale kaonekana shughuli imeisha, anaenda timu ya taifa. Ulaya yapo hayo.
Narudi kwako bwana, tumalizane.
Ndio bwana.
Uko vizuri sana jitu.
Ndio.
Makamu mwenyekiti tawi
Watawi la Umoja Tandale kwa Mtogole.
aka.
Mapangasha.
Asante sana. Nasogea hapa kwa babu, huyu ndio mkongwe, atatuambia yeye anaifahamu soka la Tanzania na historia ya soka pia analijua. Babu, unaitwa nani?
Timu ya taifa siko.
Ila uko wapi?
Mimi labda ukinizungumzie timu yangu ya Yanga.
Ila timu ya taifa hata kidogo huwezi, kipindi kile cha kina Kibadeni Mputa huwezi kuzungumza hata kidogo.
Nitachanganya.
Utachanganya. Basi waambie tu mashabiki wajaze ule uwanja.
Mimi Amri Hussein, mzee wa tawi la Umoja Tandale Mapangasha. Nawaambia wana wa Tanzania, twende tukaishangilie timu yetu ya taifa, ituletee mafanikio hapa Tanzania. Wote shime, twendeni tushikamane tukaishangilie.
Bwana, shukrani sana.
Tanzania oye!
Tanzania?
Oye!
Tanzania juu.
Juu mileni.
Itabaki kileleni. Bwana, sogea pa upande wa pili hapa. Unaitwa nani mkuu?
Naitwa Isa Dimoso.
Isa Dimoso. Habari ya kwako nawe pia?
Habari yangu mimi nzuri tu.
Bana, Jumapili shughuli pale kwa Mkapa.
Na ni kweli ni shughuli kwa Mkapa na shughuli pevu. Sio shughuli ya kuiangalia tu hivi hivi na kuisemea mdomoni.
Ndio.
Ni shughuli ya vitendo. Kama kweli tuna nia kuitangaza soka letu la Tanzania na tuonekane katika ulimwengu wa soka na tupandishe renki zetu, basi tufanye kazi, tuache maneno maneno. Mimi siku zote na falsafa yangu nasema kwamba maneno baadaye, vitendo kwanza. Hiyo ndo falsafa yangu. Mimi sina falsafa ya kuzungumza kwamba eti Falsafa yangu mimi kwanza vitendo kwanza, maneno baadaye.
Kikosi kilichoitwa na kocha Emmanuel Amunike, wewe kwa upande wako nakionaje?
Ukweli mchezaji kama alivyozungumza mwenyekiti wangu, wachezaji ni wale wale na watendaji ni wale wale. Kinachotakiwa wewe ukishapewa majukumu katika taifa lako ni lazima uyatekeleze. Ni sawa na mwanajeshi unaambiwa leo kuna vita. Wewe uweze kusema tumbo linaniuma, si hivi. Kwanza unaenda unapigana vita, unaitetea taifa and then unarudi kwa ajili ya maneno mengine. Kinachotakiwa wachezaji wote walichaguliwa wote ni wachezaji wote ni professional na wachezaji wote ni nawaamini na wachezaji wote ni wazuri. Tuangalie hayo, tuache mapungufu ya wachezaji wengine walioachwa. Mtu alipewa majukumu akafanya majukumu. Kama wewe ni namba 8 kafanya majukumu ya namba 8, kama wewe namba 9 fanya majukumu ya namba 9, kama wewe namba 10 fanya majukumu ya namba 10, kama wewe ni beki fanya majukumu ya beki, ili tuyaletee mafanikio nchi yetu. Sio kila siku Tanzania tuwe kichwa cha mwendawazimu. Tuyaache hayo maneno.
Inapocheza Simba na Yanga mashabiki wa mnafurika sana kwenye ule uwanja wa Taifa, lakini timu ya taifa inapokuwa inacheza na timu pinzani kutoka sehemu yoyote ile, mashabiki waga wanasuasua sana kuelekea uwanja wa Taifa.
Nikueleze kitu kimoja ndugu mtangazaji, sisi Watanzania tuna kasumba moja, na hiyo kasumba tukiacha basi ujue soka letu sisi litaenda mbali. Kuna kitu kimoja mimi napenda kukizungumzia. Mimi ni mwana Yanga, tena Yanga ni kindakindaki, lakini mimi nataka nizungumzie kitu kimoja. Kwanza tuache ushabiki wa Uyanga na Usimba endapo timu ya taifa inacheza. Timu ya taifa inapocheza tunatakiwa tuache Usimba na nini na Uyanga, tuwe wote ni nini, ni timu ya taifa. Mfano tunapoenda kucheza nje, vilabu hivi tunapoenda kucheza nje, mfano tunaenda kucheza Misri au tunaenda kucheza Morocco. Angalia wa Morocco hawaangalii sijui kwamba hii ni Ismailia si hii nini, wanaangalia kwanza nini ni timu ni moja. Kwa sababu gani? Kuna faida inapatikana kwenye taifa, kuna faida inapatikana kwenye vilabu, si ndio bwana? Mfano katiba ya FIFA, katiba ya CAF inasemaje? Mfano Simba hapa katika hatua iliyoingia, si ndio? Kuna timu moja inatakiwa iongezeke katika vilabu, si ndio?
Akishafika nusu finali
Nusu finali kuna vilabu inatakiwa viongezeke, si ndio? Sasa hii faida ya nani? Sio faida ya Simba, wala sio kwamba Simba kambeba Yanga, hapana. Hii ni faida, si ndio, ya taifa, kuongeza timu na renki inaongezeka.
taifa kuingiza timu
Ushaona bwana hiki kitu? Mimi kiufupi nasemaje, tuache maneno maneno, tuache fitina fitina. Kama Ajibu hayupo, kama si Shwaboy hayupo, si kama Dilunga hayupo, si ndio? Hayo tuyaache. Wale waliochaguliwa wameonekana, si ndio bwana? Sisi tutajua jinsi ya udhaifu uliopatikana, lakini waliochaguliwa wameonekana. Twendeni kwa Mkapa tukaishangilia timu yetu ya taifa, tuweze kwenda AFCON kuiongezea nchi thamani ya soka.
twende kitaifa.
Twende kitaifa tukaiongezee thamani nchi. Tuache Usimba na Uyanga, tuache Lipuli si na Ndanda, tuache mambo ya maneno maneno.
Kwa hiyo Uganda anatoka, lakini hatoki taifa 100%.
Uganda haiwezi kutoka. Haiwezi kutoka taifa. 100% haiwezi kutoka.
Nakushukuru sana.
Asante.
Ya, nasogea kwa babu hapa. Babu, kwema?
Mimi babu sina lolote la kusema mpaka hivi sasa.
Sawa, lakini timu ya taifa inacheza na wewe pia ni Mtanzania halisi kabisa. Ulikuwepo pia enzi timu zinacheza vizuri.
Ndivyo nilivyo kama Mtanzania, lakini la kusema mimi sasa hivi sina. Labda ikizidi nitakwenda uwanjani nikajaliwe nikaone, lakini zaidi sina.
Uwanjani utaenda babu?
Panapo majaliwa nitakwenda.
Ukiwa una uhai.
Panapo majaliwa nitakwenda. Hata wasiwasi sina.
Neno moja basi kwa Taifa Stars dhidi ya Uganda. Neno moja tu.
Uganda tufanyeje bwana? Uganda kaja hapa na sisi tutazungumza naye Uganda uwanjani pale. Sisi tutazungumzia huko uwanja, tutazungumza naye uwanjani. Uganda
Dua zenu pia, dua zinasaidia pia.
tutazianzia hapa mpaka uwanjani, ili mradi Uganda tutampokea kwa Mkapa.
Unawaambia nini mashabiki wako wa Yanga pamoja na mashabiki wa Tanzania kwa ujumla?
Ikiwezekana wote twende.
Ikiwezekana
Wote twende pale tukachame moja.
na wazee kama wote mjae.
Leo ni leo, itakuwa leo, haibadiliki. Tukiingia shimoni pale kwa Mkapa, Mganda kateremka pale, tutazungumza naye pale.
Kwa hiyo afe kipa afe beki, Uganda watoki.
Amtoe nani sasa Uganda na akafika pale. Kama atapona basi Mungu mwenyewe anajua.
Shukrani sana.
Shukrani.
Haya wala wala kuwasikia hapa mashabiki wa tawi la Young Africans Umoja wa Tandale kwa Mtogole hapa. Wamezungumza mambo mengi sana kuelekea mechi ya siku ya Jumapili, timu ya taifa Tanzania ni kufa au kupona dhidi ya Uganda The Cranes. Wote pia tuweze kujitokeza kusupport timu ya taifa ili iweze kufika mbali. Ikiweza kufuzu basi inaenda kucheza kule nchini Misri katika michuano ya AFCON 2019. David Pasco na hii ni DMS TV Online, endelea kusubscribe, share, like, gonga kengele ili uwe wa kwanza pia kupata notifications zote za habari zetu. Asante.
Pod Detector.